Naivasha, where Maasai residents of the vast Kedong Ranch, where the construction of the dry port was set to begin along the Mai Mahiu-Narok Highway, have threatened to go to court to stop the eviction. The locals claim that the land they have been offered rather, is not enough to cater for their full population. They addressed the press after staging a peaceful protest in Suswa.
How can the military or the police come and survey the boundary? We have the people, we have the county survey of Nakuru, we have the National Land Commission survey, who can come and do the survey. But why is the government bring the military to come and survey for the kingdom? So we want to tell the government, these people are not moving here. They will stay here and they will never go.
Ni jambo la mshangao sana kuona watu ambaye wanakuja kuondolewa kwa njia ambaye haifai. Nataka kueleza serikali ya kwamba ni ukweli mgani ambaye wamepata ili waweze kuondoa watu katika Kedong. Hii ni shamba ambalo la Wamasai na wamekuwa wakiishi hapa. Ukiangalia sehemu ya kutoka Uaso Pandei mpaka unaenda kwenye mpaka Suswa, unawezaje sema ambaye watu wameishi hapa muda wa miaka karibu 30 mpaka 40? Hapa kuna mashule, kuna makanisa, kuna maboma ya watu ukiangalia, na hakuna siku moja ambaye wananchi wa hapa walikubaliana na mtu yeyote.